Na wasanii wa sanaa ya filamu ya Fatal Betrayals kutoka kaunti ya Bungoma wamefanya mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Tandao. Waigizaji hao wamesimulia safari yao ya uigizaji, changamoto wanazopitia kama waigizaji na hatua ambazo wamepiga katika tasnia hiyo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatuarifu.
Unaona mtoto mzuri anapita, unaangalia.
Sanaa ya uigizaji nchini ndiyo imekuwa kitega uchumi maarufu hasa miongoni mwa vijana. Kundi hili linalotarajia kuzindua filamu yake mpya katika kaunti ya Bungoma limeelezea safari yao na changamoto wanazopitia katika tanzia ya uigizaji. Hudson James ndiyo mwelekezi mkuu wa filamu ya Fatal Betrayals.
Reach out, let us have our own hub, let us have conversations about different subjects, gender-based violence, social violence, police brutality, hizo conversations zote.
Ignatius Nyukuri, mwigizaji mkuu katika filamu ya Fatal Betrayals, ameitaka serikali za kaunti na kitaifa kutambua sanaa ya usanii nchini kama njia moja ya kutoa nyadhifa za ajira kwa vijana wa taifa hili.
Through buying the tickets, equally they're supporting the talent because that is how most of the people they film hapa Bungoma na wachukulie vile ambavyo wanachukulia masuala ya afya serious, mambo ya barabara serious, vile ambavyo wanachukulia mambo ya masomo serious, wachukulie mambo ya talent as serious as they take those other sectors.
Wanawake wanahitaji kupewa nafasi katika sanaa ya usanii nchini. Mwandishi wa filamu ya Fatal Betrayals amewataka akina dada kujiamini na kujitokeza ili talanta zao ziweze kutambuliwa. Doti Akinyi anasema kuna changamoto kadhaa wanapitia kama waigizaji na anawataka wanadada wajitolee muhanga ili waingie katika sanaa hii.
List them down.
Nikianza, it wasn't easy. Hiyo naye siwezi danganya. But with the help of the directors, the producers, everyone played a role kwangu, na feel hivyo, because I was the youngest in the team, so they all played a role of either a big sister or a big brother to me.
Mwelekezi mkuu katika masuala ya fasheni Timothy Trevor anasema katika tanzia ya usanii umoja na kutokata tamaa ndizo nguzo kuu msanii yeyote anafaa kuzingatia wakati wa uigizaji.
We really tried our best. We really put everything in it. Our mind, tulichukua time, tulichukua hata ilibidi tukosane kosane, but we really tulituweka tu pamoja. We knew the bigger picture. We knew. We looked at the goal, yeah. Because, yeah, we just have to be honest about it.
Fatal Betrayal ni filamu iliyoandikwa na Doti Akinyi akishirikiana na Austin Kwatera. Austin anasema filamu ni mradi unaoweza kumgharimu mtu kiasi kikubwa cha pesa ili kuufanikisha.
Niliweka kila kitu yangu into this, bearing in mind that it's something that people are going to upatiane the best of it. Yes, so I put everything that sikuwa nimeweka huko kwa kazi za nyuma.
Filamu hii itazinduliwa tarehe 28 Oktoba mwaka huu katika eneo la Wanangali, kaunti ya Bungoma. Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka ametarajiwa kuhudhuria miongoni mwa viongozi wengine. Kwa sasa tiketi zinaendelea kuuzwa kwa wanaotazamia kuhudhuria uzinduzi huo, jinsi Bwana Ignatius Nyukuri anaelezea.
Young people on this particular project. And I told you at least walikuwa occupied in a positive way, na at the end of the day walikuwa na shilingi hata kama ni kidogo, wakaenda nao nyumbani.
Wito umetolewa kwa waziri wa michezo na sanaa Ababu Namwamba kutambua talanta za wasanii katika kila kaunti hapa nchini Kenya. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.